Watu sita wakazi wa wilaya ya Geita mkoani humo wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Geita wakikabiliwa na shtaka la wizi wa kilo 54.1 za mawe yanayosadikiwa kuwa na dhahabu. Washtakiwa hao ni Musa Ramadhani miaka 27, Richard Bora miaka 33, Patrick Kwezi miaka 26, Masudi Salim miaka 32, Levocatus Alexander miaka 36 na Elik Daniel miaka 28. Washtakiwa hao wanadaiwa kufanya kosa la wizi kinyume na kifungu cha sheria namba 258 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 265 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Joali Kijuile na mwendesha mashtaka wa serikali Kabula Benjamin ameeleza mahakama kuwa Julai 23, 2023 washtakiwa hao kwa pamoja majira ya saa 3:30 usiku huko katika mgodi wa GGML katika eneo la Loncon Pit bila kuwa na kibali waliiba mawe kilo 54.1 yanayodhaniwa kuwa na dhahabu. Amedai mahakamani hapo kuwa mawe hayo yanadhaniwa kuwa na dhahabu yenye wastani wa gramu 0.53 za dhahabu yenye thamani ya zaidi ya shilingi 150,000 ambayo ni mali ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGML. Washtakiwa hao wamekana kutenda kosa hilo na upande wa mashtaka umedai upelelezi haujakamilika na kesi imeahirishwa hadi Septemba 4, 2023 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa hao wako nje kwa dhamana baada ya kukidhi masharti ya kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini hati ya shilingi 300,000 pamoja na barua ya utambulisho kutoka kwenye eneo wanalotoka.